Dhuluma za kijinsia zimekuwa zikishuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini na hata wakati mwingine kuchangia vifo. Ni changamoto kama hizi zilizomchochea mwanafunzi wa kidato cha nne kuchapisha kitabu kinachoangazia swala hili. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alishuhudia uzinduzi wa kitabu cha mwanafunzi huyo katika eneo la Kongoni, kaunti ya Kakamega.
Okay, my name is Jolene Nekesa. I am 16 years old. I am in Form 4 at Matunda Secondary School. I loved writing since I was young. I wasn't that consistent when I was younger because I wasn't able to get enough books. But when I got to class 6, then I started getting exposed to more books. During the corona period, now we were a bit idle. So I got to read this book. It is known as Purple Hibiscus by Chimamanda Adichie. She's a Nigerian writer. So from there, she had brought out issues that I felt they changed the way I view things, they changed my way of living. So from there, I also wanted to inspire people out there. I started writing this book last year when I was in Form 3. I think it was April. It is mainly about gender-based violence, but it's not something that I have experienced myself, but it is out there in the society. It is everywhere, it is in the television, yet people don't want to speak about it.
Kuna waandishi kweli kama mimi na wengine, lakini sisi sasa ni wazee. Tunawezaje kufanya wale ambao wanakuja nyuma yetu waweze kushika taaluma hii na kuendeleza?
School holidays, she comes really committed. She gets to the library on time at 9 o'clock.
Na kile ninaweza ambia wazazi ni kwamba wawe supportive kwa watoto wao. Mtoto akiwa ametaka kufanya jambo, at least wawe supportive kwao.